Sema sasa tulisema la kwanza tusishangilie.
La kwanza tusishangilie. Tena kiongozi, wafikishie wachezaji.
Njoo sasa hapo.
Tunaomba wachezaji wetu, tuna imani kwamba wanao uwezo na wanajua. Wahakikishe kwamba goli la kwanza sisi hatutasimama wala tutashangilia. Na goli la pili sisi hatutashangilia. La tatu ndio tutainuka, tutajua kwamba tayari tulishaingia nusu finali, sisi ndio tunasimama Benjamin Mkapa na baruti zetu kuchoma na kuimba. Unanielewa? Hiyo goli la tatu. Najua kwamba la nne linaweza likapatikana. Wala sina shida sababu hiyo. Lakini wafikishie wachezaji kwamba mashabiki na wapenzi wa Simba wana imani na nyinyi, mnajua kwamba uwezo huo mnao, wana imani. Hawataki kudhalilika, watakuja, watatimiza pati yao kama wachezaji wa 12 kwenye uwanja, sisi tutaja uwanjani. Lakini waambie kwamba hakikisheni Watanzania wote watakuwa Benjamin Mkapa. Goli la kwanza mkisikia kimya mmefunga, mjue kwamba ndio amini waliopeana. La pili mtaona kimya, msiogope. La tatu ndio mtaona shughuli itakavyokuwa. Tuna imani na timu yetu, tuna imani na uongozi. Upande wa uongozi wenu mmeshafanya yenu, mmeshamaliza. Mwalimu amefanya yake huko Zanzibar, atamaliza. Sisi 29 tutakuja kukamilisha. Wao wakati wanaingia uwanjani watatukuta sisi. Tulishamaliza vitu vyote. Passion ya mpira ni ya kwetu, tunarudia. Ndio Mungu akatupa zawadi wana Simba. Swala uwanjani. Hata mimi naona kama Simba tumewadhulumu kiingilio cha 5,000 finali kama ile. Kwa sababu history inaonyesha yoyote anayefungwa anayekuwa kwenye kundi la Simba na Simba kumfunga anakwenda kuwa bingwa. Kwa nini tukubali kufungwa sisi?
Hatukubali.
Kila anayetufunga sisi anakwenda kuchukua ndoo, anakuwa bingwa. Safari hatutaki, tunakwenda kuchukua wenyewe. Haiwezekani kila mtu anatufunga anakwenda kuwa bingwa. Kwa nini?
Au finali.
Au finali. Sasa safari sisi wenyewe tunakomaa wenyewe. Kwa hiyo waambie wachezaji, wanasema wanao imani na nyinyi mnaweza. Wana mwalimu bora watatu kwa ubora barani Afrika.
Ndio.
Mwalimu bora kabisa. Juzi kaenda kuchukua vitu, amerudi kwa kitabu kadogo ndo anakasoma Zanzibar. Kana vitu hatari sana hiyo. Jamani, tununue tiketi. Tununue tiketi kwa wingi kuanzia sasa hivi twende mpira. Kwanza Simba tumeidhulumu 5,000 hela gani bana? Kiingilio gani? Tutoke huko. Wenzetu wanafiaga hatua, wanapita pale uwanjani na ulizo unaingia mpirani. Ingia bana. Hawatoshi, hawana passion ya kwenda. Wanakaa mtaani tu. Wewe fanya research. Fanya research. Mpira yote ya ndugu zetu ukipita uwanja wa Taifa unakamatwa. Wewe ingia mpirani. Baya jamani, mimi napita tu, ingia. Mna watu. Lakini sisi passion hiyo hatuna, sisi ni watu wa kuingia. Tuna viingilio kila siku ya Mungu. Hizi ndio mechi zetu. Mechi kubwa hii rafiki yangu.
Kabisa.
Kiongozi, mechi kubwa. Afrika nzima mechi inayosubiriwa ni moja tu kati ya mechi nne.
Ni kweli.
Ni hii peke yake inayosubiriwa ya bingwa mtetezi. Sasa kwa nini tujirudishe nyuma? Kwa nini usiende kupata historia ya kusimulia watoto wako na ndugu zako? Bali nilishuhudia Simba anakwenda nusu finali kwa mara ya pili kwa kumtoa Mwarabu. Jamani, ima hii jambo la kwetu wote. Hii kazi ya Ahmed Ally peke yake, tuhamasishane. Hii starehe ya kwetu wote.
Okay.
Mimi kiongozi nimemaliza.
Asante sana.
Namaliza.
Sema bwana, inataka moyo.
Sana.
Yaani goli limeingia uka.
Tuna malengo brother. Hujawahi kupata milioni, hujawahi kupata milioni ukasema siitumii ukaiweka benki.
Ushawahi.
Ya pili ukasema mpaka ifike 7 ndio nikadraw. Si inawezekana? Ni malengo.
Tofauti na goli.
Tuna malengo.
Unakuta mwichi wa maana wa Kibu.
Tutatulia, tushangilie. Tutatulia.
Kama upo vile.
Tunajua si anakuja. Anakuja, sisi tumeweka malengo yetu, ikishafika ya tatu ndio tunainuka kwenye viti sasa, watu tunakuja kuona.
Bwana, tunakubaliana hiyo.
Nakubaliana.
Uzalendo ukikushinda sasa.
Kimya kimya, lakini utakuwa peke yako, sio watu wote.
Unasema?
Wewe uweze.
Unashangilia.
Unashangilia mwenyewe lakini sasa safari utaiona sasa. Safari hii kwa tiketi yako kayaona anayosema mimi. Watanzania wote ndio dhamira yao hiyo, wana Simba wote. Tunajua tuna mabingwa ma professionals wanajua kucheza mpira kwa wengi sana ndani. Wenda Onana akaichukua kifuani kwa hewani akaipeleka kwenye nyavu. Sisi tutamwambia rudi kati, chukua, rudisha mpira kati. La tatu sisi ndio tunasimama.
Na tukisimama tunapiga kidedea.
Vibaya sana, vibaya. Vibaya mno. Vibaya mno, vibaya mno. Vibaya sana.
Mwanzo mwisho.
Nashukuru kiongozi.
Haya bwana. Kwa hiyo ndugu zanguni, asanteni sana.
Niliambiwa hapa tunaenda kwa muda, watu wanaingia kwenye shughuli zao.
Karibu watu wote hapo naona wana shughuli zao. Na shughuli zao.
Kwa hiyo asanteni sana, asanteni sana kwa muda wenu. Tutakutana wakati mwingine insha Allah, tarejea tena hapa kwenye nusu fainali.
Inshallah. Karibu sana. Nakaribisha.
Wa alaikum salam.
Hali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu
Ongeza sauti kidogo.
kwa kufika leo. Msemaji, tunashukuru sana.
Naam. Asante sana.
Tunashukuru sana kwa kufika.